Bana, mambo vipi kwanza?
Poa, mambo.
Jamani, mmependeza sana.
As always.
Eh?
Yeah, as always.
Hii ni kawaida au mmekamia tu leo?
Uncle T, ngoja.
Ukialikwa unaalikika.
Yeah.
Eh?
Ukialikwa unaalikika.
Eh bwana Anko T, kwa haraka haraka ili vazi ulifikiria nini ukasema leo nataka nitoke kama hivi?
Theme ilikuwepo ni classic, little bit drama.
Eh.
Yeah.
Vitu classic.
Yes.
Na bidada naye.
My outfits ameniandalia Uncle T.
Eh.
Yeah, ameni stylish, ameniambia inabidi leo dress to kill, you know? Na pia ni stylish mzuri, anajua kustylish. Yeah.
Eh bwana Nai Marioo unamzungumziaje kwa ufupi na unaizungumziaje albamu yake?
Namzungumzia msanii mzuri ambaye anafanya vizuri. Ni rafiki yangu sana, namkubali sana na watu wengi wanamkubali sana. So hata album ni nzuri, nyimbo zote nzuri, so tuko hapa kwa ajili ya kumsupport. Yeah.
Marioo bwana amekuwa sio mtu wa vijembe vijembe, sio mgomvi mgomvi, sio mtu wa purukushani. Unahisi kwa nini Marioo anaweza kumaintain agombani na msanii yoyote? Anko T.
Marioo anaweza kumaintain kwa sababu ni anajitambua kwanza. Pia yeye ni msanii. Kama unavyosema msanii unatakiwa uwe kioo cha jamii. Kuna vitu unavyovifanya vinabidi watu waviige. There is no point ya mtu kuwa anagombana na mtu kila siku uingizi chochote. Hii ni brand. Anapogombana anaweza kugombana na wewe sasa hivi akawa amekupeleka sehemu. So there is no need hata yeye kugombana. That's why. Yaani anaelewa nini anafanya, nini anataka. Na ndio maana sasa hizi umeona hapa hadi muda huu watu wamejaa, hapana pa kupitika, hamna pa kuingilika. Yo.
Kwa sababu ya Marioo.
Yes.
Bidada Nai, kwenye albamu ya Marioo nyimbo gani ambayo ukiisikiliza inakuvutia sana?
Napenda Salio, napenda ile ameimba na yule msanii wa Kenya. Napenda zote of course kwa sababu mimi ni shabiki yake mkubwa sana since way back. Yeah.
Ukikupa nafasi moja ya kumshauri Marioo kwenye albamu yake utamshauri kitu gani?
Album is perfect. Namshauri tu aendelee kuongeza juhudi, tunamtegemea na tunampenda na tunamsupport. Na tuko kwa ajili yake, kwa ajili ya kumsupport.
Bwana, tutoke nje ya album kidogo. Bibi Nai, 2025 ndo imeanza. Vipi tutegemee familia kutoka kwako, yani ndoa?
Ndoa ni mipango ya Mungu, lakini I don't have plan kwa sasa hivi, ila ikitokea Mungu amenibariki, nitakuwa nayo familia.
Hii makeup imegharimu kama shilingi ngapi? Maana imewaka sana.
350,000, sio hela nyingi. Yeah.
Nayo Anko T au kuna mwingine amesababisha?
Nimefanya tu sehemu nyingine. Yeah. Uncle T alikuwa busy. Leo ilikuwa ni siku ya yeye kupendeza tu. Yeah.
Yes, lakini naye trainer wako ana kazi sana. Kuna moja kati ya clip ambayo ulishare kwenye Instagram yako pale, tukaona comment nyingi sana, au sio bana, wadau mbalimbali wakishusha comment zao chini kwamba trainer wako ana kazi. Ni kweli ana kazi?
Kazi gani? Si anafanya kazi yake na mimi nafanya ninachotakiwa kufanya.
Wanasema mitego ni mingi sana.
No, mimi sina mitego.
Ndio.
Ni mazoezi tu ya kawaida ambayo mtu yote anaweza kufanya.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu ni mimi, sijui watu wanaona nini, lakini mtu yote anaweza kufanya.
Ndio. Gym huwaga tunaendaga kila siku ama ni aje?
Ni kila siku, lakini nikiwa niko busy na kazi zangu nakuwa siwezi kwenda, nafanya shughuli zangu za msingi. Lakini gym ni kitu cha msingi kwa sababu kinajenga afya yangu.
Ndio.
Yeah.
Zoezi gani ambalo unali appreciate sana ukiwa gym?
Squats.
Hilo zoezi hilo.
Squats, sababu hilo linaweka shape vizuri. Unakuwa huwezi kupata stress za kwenda kufanya surgery nini.
Ndio.
Unakuwa umechill.
Ndio.
Yeah.
Na ufikiri mchongo wa kwenda kufanya surgery?
Unaona nionaje ukiniangalia?
Unasema like, oh my God.
Yeah, surgery ya nini?
No.
Eh bana, Anko T, hii trending ya wadada kufanya surgery kibongobongo kama imekuwa kubwa sana. Kwa dakika moja wewe unaizungumziaje kwa upande wako?
Speaking of surgery kwanza. Cosmetic surgery ni kitu ambacho yani huwezi kufanya kwanza kama hauna hela. Kwa hiyo kabla mtu hajafikia kwenda kufanya surgery, unatakiwa uhakikishe kabisa una hela. Mwanamke kujitengeneza mnene, kutoa tumbo, hiyo ni moja. Hata Mungu amesema mwanamke ajipende, ajipambe. Lakini sasa usiende kufanya cheap surgery. Most of them wanafanya cheap surgery. That's why unaona matumbo mengine kama yamelaluliwa na nyoka, yani it's not given. Fanya surgery, toa hela. Surgery costs a lot. Kila surgery ina cost a lot.
Vipi wewe kwa upande wako, siku moja tutegemee kukuona gym mzee unatengeneza kidali?
Of course, I will. Sasa hivi tu mambo mengi lakini I will. Nitaingia gym.
Yes, lakini nikija kwa wawili au sio bana?
Siku za hivi karibuni mmekuwa mkirushiana maneno mitandaoni na Gigy Money na mpaka akatoa nyimbo na wanyoosha, au sio bana? Hatukuwahi kupata take yenu kutoka kwa nyinyi wote wawili. Leo hii tupeni take yenu kwenye swala hili, tukianzia kwa Nai afu tukienda kwa Anko T.
Mimi simjui.
Gigy Money, mlikuwa mnatupiana maneno mitandaoni.
Simfahamu. Simfahamu. Who is? Who is ni nani?
Gigy Money msanii.
Mimi nawajua wasanii wanaoimba wakina Zuchu, wakina Nandy, nawajua wasanii ambao wanajitambua na wanafanya vizuri kwenye industry yetu. Kwa hiyo mimi simfahamu.
Kwa hiyo yeye, kwa mantiki yako yeye kwamba
Simfahamu.
hapo Anko T
Wewe toka umewahi huyo dada uliomtaja, umewahi kumsikia ameambiwa kitu na mtu akaenda kutunga hadi nyimbo? Kwa hiyo kama umeona ametunga nyimbo, ujue alichoambiwa kimemuingia.
Ndio.
Afanye kazi kwa bidii kama hivyo kidogo ameshtuliwa kidogo kaimba, tumependa. Kama mimi binafsi yangu nimependa.
Ndio.
Yaani kwa nilivyomwambia kaanza kuvifanyia kazi. Yeah.
Ndio.
The rest?
Kwa ufupi umemfunda.
Kabisa dawa kapata aswa.
Boko yake.
Yaani umemkanya.
Kwa hiyo nyimbo ikipigwa hapo, nyimbo yake ikipigwa ile ya na wanyoosha
Arudi.
Nyimbo mbaya,
mnacheza.
Inapigwa wapi? Inapigwa wapi?
nyimbo mbaya, nyimbo mbaya.
Haiwezi kupigwa pia. Alafu inapigwa wapi? Siwezi kusikiliza. Yaani haiwezi kupigwa kwenye redio yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo sina haja ya kuisikiliza.
Kwa ufupi yani huwezi kusikiliza nyimbo yoyote ya Gigy Money.
Siwezi kuwa nayo, na hata mtu wangu wa karibu akiwa nao namchapa fimbo hadi basi.
Ni nyimbo mbaya.
Huwezi kusikiliza.
Nyimbo mbaya.
Alikuwaga anaimbaga at least kipindi kile, toka sasa hivi ana nyimbo. Kuna nyimbo wewe unayo nyimbo, nitajie nyimbo yake hata moja uliokuwa nayo. Wewe mwenyewe una mwandishi. Mimi siwezi kuwa nayo. Yeah.
Basi jamani, tunatakia kila la heri, mkaenjoy show.
Okay, thank you.
Haya.